Ndugu katibu wa Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa, ndugu Bakina Samih Musa, ndugu wanahabari, wadau wa Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa, karibuni sana katika ukumbi huu wa chuo cha Kleruu kilichopo Iringa. Ni desturi yetu tunapokuwa na jambo kama Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa, tumekuwa na mahusiano mazuri sana nanyi waandishi wa habari. Sisi kama Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa tunapenda kutoa shukrani sana kwa ushirikiano wenu mzuri wa dhati tunaoendeleza kupokea kutoka kwenu nyinyi waandishi wa habari. Leo sisi kama Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa, imempendeza Mungu tuseme na Wanairinga na Watanzania wote kwa ujumla. Na kupitia kwenu mtupelekee habari hizi ili kupitia kwenu Watanzania na Wanairinga waweze kujua tathmini hatua tulizozifanya sisi kama Magufuli Scholars mkoa wa Iringa. Tathmini hii inahusisha ziara zote zilizofanyika na Magufuli Scholars mkoa wa Iringa tangu ilipoanzishwa hapa mkoani Iringa, na katika tathmini hizi tumeweza kutembelea baadhi ya wilaya, kata pia zilizomo mkoa wa Iringa. Ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usiku wanajiuliza uliza sana nini maana ya Magufuli Scholars mkoa wa Iringa au nini maana ya Magufuli Scholars. Magufuli Scholars ni vijana waliopo vyuoni na ambao wameshakwisha kuhitimu. Lengo lao kubwa ni kuunga juhudi na zile kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nini malengo ya Magufuli Scholars Forum? Magufuli Scholars Forum ina malengo kwa ajili ya taifa la sasa na la hata vizazi vijavyo. Lengo la kwanza la Magufuli Scholars Forum ni kuwa jukwaa linalotambua na kuunga mkono juhudi na kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake. Kuwa mabalozi wa kazi, miradi inayofanywa na Mheshimiwa Rais katika kujenga taifa letu hili la Tanzania. Jukwaa hili linaongoza kuinua uzalendo miongoni mwa vijana nchini. Pia kuenzi fikra, maono, utekelezaji na ufuatiliaji unaofanywa na Mheshimiwa Rais na kwa baadaye ambayo umekuwa na manufaa kwa nchi yetu kwa ujumla, kwa Mtanzania mmoja mmoja. Pia lengo jingine ni kuwa ni jukwaa hili linatoa mawazo jenzi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa vijana waliopo katika nchi ya Tanzania. Pia kuandaa miradi, hiyo miradi ni kama makongamano, semina, mafunzo na hisani kwa jamii ili kutoa mchango katika maendeleo ya taifa la Tanzania. Na hayo ni baadhi tu ya malengo ya ili jukwaa la wasomi ambalo linajulikana kama Magufuli Scholars Forum. Maono, nini maono sasa ya jukwaa hili la wasomi la Magufuli Scholars Forum? Maono ni kuwa jukwaa linaloongoza kuinua uzalendo nchini. Sote tunafahamu kama vijana, sote tunafahamu kama Watanzania. Nchi kama nchi iweze kusimama ikawa na amani, lazima kila Mtanzania mmoja mmoja aweze kufahamu nini maana ya uzalendo. Uzalendo wa kweli ni kuipambania nchi yako kwa namna moja ama namna nyingine, na kusimama katika misimamo na kuwa mwadilifu, mnyenyekevu kama rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavyofanya, na kuleta nidhamu kwa wafanyakazi na hata kwa Watanzania mmoja baada ya mwingine. Pia hatukuishia hapo hapo kama jukwaa la Magufuli Scholars Forum lililopo Tanzania kote. Tukawa na dhima kuu ambayo sisi tunasimama nayo, tunavimba nayo kama vijana wasomi tuliomo vioni na tuliohitimu, kwamba dhima yetu kubwa ni kukuza na kuamsha kujitambua kwa Watanzania, hasa vijana, kuwa watu wanaoamini katika nchi yao na kujiamini wao wenyewe. Pia hatukuishia hapo, tukasema ili tuweze kusimama kama sisi vijana na tuweze kuwa na hisia na msisimko wa taifa letu la Tanzania na kuenzi hizi fikra na haya mambo ambayo yanafanywa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tukasema tusiende hivi hivi, tuwe na kauli mbiu yetu ambayo tutasimama na kuvimba nayo popote nchini Tanzania hata nje ya nchi, ambayo kauli mbiu yetu inasema hivi: Magufuli Scholars Forum ni nchi yetu, rais wetu, fahari yetu. Jukwaa hili limefikia mikoa zaidi ya 11 kote nchini na tunaendelea kuwafikia vijana wengi kupitia kazi mbalimbali tunazofanya.
Kwa kujitolea sisi wenyewe, kwa kuandaa majukwaa, semina, kutoa hisani na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kama jukwaa au taasisi isiyo ya kiserikali, tumeamua na tumejikita kuhamasisha, kutoa elimu, hisani na kubuni miradi mbalimbali kwa jamii kupitia majukwaa ya warsha, semina na matukio mbalimbali tutakayoandaa ili kufanikisha malengo ya taasisi. Kutoa elimu, pia tumetoa elimu kupitia kuandaa semina za uzalendo wa vijana, kukaa na vijana kuzungumza nao nini maana ya uzalendo na vipi sisi kama vijana tusimame ili kuweza kutetea nchi ya Tanzania na kusimama sisi wenyewe pasipo kutegemea sehemu yoyote ile. Pia katika kutoa elimu pia tumeandaa vijana kuwa viongozi. Katika kutoa elimu sisi kama Magufuli Scholars Forum tumeandaa vijana kuwa viongozi kwa kueneza falsafa ya Rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Pia katika kutoa elimu pia tumeandaa midahalo ya ujasiriamali kwa maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja pia na nchi kwa ujumla, kwamba kila mmoja lazima aweze kupata hiyo elimu ya ujasiriamali, aweze kupata kile kipato ambacho kitasukuma taifa letu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwa kufanya hivyo tumefanikiwa of course kwenye kuandaa hiyo hizo hapo issue za ujasiriamali, maana mpaka sasa hivi kabla hata ya target yetu ya mwaka 2025 tumeweza kuingia katika uchumi wa kati sisi kama Watanzania. Na hiyo yote imepatikana kwa rais wetu mpendwa na mteule pia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pia katika kutoa elimu tunatoa mafunzo mbalimbali kukuza ubunifu kwa maendeleo endelevu ya Watanzania kwa ujumla. Na sisi kama Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa tunasimama kwa pamoja. Tunasimama kwa pamoja kuunga juhudi, kupita mtaa kwa mtaa, kupita katika jamii inayotuzunguka, kuzungumza kwa namna moja ama namna nyingine mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano ya rais wetu shupavu na hodari na msikivu na mnyenyekevu, na ni rais wa wanyonge, tunamuita yeye ndo baba wa taifa letu kwa sasa, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nashukuru sana, nimkaribishe pia ndugu yangu. Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa pia tumetembea sehemu nyingi nyingi kama nilivyozungumza kwenye mkoa huu wa Iringa. Lengo kubwa ni kupata tathmini na taswira ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, ambao lengo letu kubwa sisi ni kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na ifuatayo sasa ni tathmini ambayo tumeifanya na taswira nzima ya uchaguzi kwenye kumpigania jemedali wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Asante sana mwenyekiti wa Magufuli Scholarship mkoa wa Iringa ndugu Mohamed Philip. Kwa majina anaitwa Yohana Madei Edward, ni memba ama mwanachama wa Magufuli Scholarship katika mkoa huu wa Iringa. Kipekee kwa nafasi hii ningeomba nizungumze tua mbalimbali ambazo tuliweza kuzifanya, lakini pia tathmini ambayo tumeweza kuifanya ni kwa namna gani Dr. John Pombe Magufuli rais wetu anakubalika. Kumbukwe tangu mwezi wa 12 lilipoingia jukwaa letu katika mkoa huu wa Iringa, mwezi wa kwanza tulianza kufanya hatua mbalimbali za kuyatizama na kuyaona yale yote ambayo yamefanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mwezi wa kwanza tulienda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Tulijionea mengi ambayo yamefanyika katika hospitali ile, ikiwemo upanuzi wa wodi mbalimbali, lakini ikiwemo kuongezeka kwa majengo mbalimbali na uboreshaji wa huduma, lakini ikiwemo uwajibikaji wa viongozi wa hospitali ile kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa katika mkoa wa Iringa. Kiukweli tulifurahishwa na tunaona ni usimamizi mzuri wa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hatukuishia hapo, yalitokea mafuriko katika sehemu za Pawaga, Iringa vijijini. Tulifika kule kwa ajili ya kwenda kuwatizama wale wahanga. Tuishukuru ofisi ya Richard Kasesela, mkuu wa wilaya wa Iringa mjini, alitupokea vizuri na tuliona ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano inavyowajali watu wale ambao walipata mafuriko. Kwa kuona vile tuliona kweli Dr. John Pombe Magufuli anatenda haki na anatenda yaliyo mema kwa wananchi, hususan wale ambao walipata uhanga wa kipindi kile katika mafuriko yale. Lakini hatukuishia hapo, tulitembea maeneo kama ya Kalenga, Isimila, ambao haya maeneo ni vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo tulijaribu kujionea kwamba miundombinu mbalimbali ambayo imeweza kuboreshwa ambayo watalii moja kwa moja wanaweza wakafika kule na kuweza kuona vivutio vyetu. Na haya yote yamefanywa na jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli katika serikali yake hii ya awamu ya tano. Na tunaona katika mkoa wa Iringa, tuliona katika awamu ya tano tunaona kiwanja cha ndege cha Nduli kimeanza kuboreshwa na kuanza kufanyiwa upanuzi. Hii yote watalii waweze kutua hapa na waweze kufika katika maeneo kama Kalenga na Isimila kwa ajili ya kuweza kujionea vivutio hivyo vya utalii. Lakini hatukuishia hapo, katika hatua zetu tulitembelea katika kiwanda cha maziwa cha Asas. Tuliangalia pale kuna uzalishaji wa kisasa na mzuri kabisa wa maziwa ya Asas ambayo yanapatikana hapa Iringa. Na haya yote masuala ya viwanda yanasimamiwa na serikali ya awamu ya tano ambayo Dr. John Pombe Magufuli anayasisitiza. Kwa sisi kama sisi kimsingi tuseme kwamba tumeweza kuyaona na kuyashuhudia kwa macho yale yote ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano ambayo iko chini ya Dr. John Pombe Magufuli katika mkoa huu wa Iringa na nchi nzima. Nafikiri nyinyi kama waandishi wa habari mnatembea katika maeneo mbalimbali, mnajionea na mnayaona yale yote ambayo yanafanyika ambayo yako chini ya awamu ya tano. Kwa baada ya kujionea hayo yote, tukasema kwamba ni lazima katika kipindi cha uchaguzi tushiriki kuweza kuona Watanzania wanazungumza nini ama wanamzungumzia vipi Dr. John Pombe Magufuli anapoelekea katika kuchaguliwa kwenye awamu nyingine ya pili. Tuliweza kutembea katika vijiji mbalimbali katika jimbo la Isimani, tumetembelea jimbo la Kalenga, lakini pia vile vile jimbo la Iringa mjini. Tumeweza kutembea kwa ajili ya kuangalia kwamba yale yote ambayo sasa tumeyaona yamefanyika, tumeyaona Watanzania wanayafanya, tuone kwamba ni kwa namna gani watu wanampokea Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi huu kwa namna nyingine. Na baada ya kuzunguka kila Mtanzania ambaye alikuwa akitupokea katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya tathmini yetu, kiukweli tumeona wanamzungumzia vizuri, wanamkubali sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wanaahidi kwamba watamchagua tena kwa awamu nyingine aweze kwenda kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa kiukweli tuzungumze tu mbele ya waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatusikia hivi sasa, kiukweli Dr. John Pombe Magufuli hasa katika mkoa huu wa Iringa yako mengi ambayo ameyafanya, na baada ya kufanya tathmini hii tunasema kwamba tumeona na tumeshuhudia kwamba katika awamu ijayo Dr. John Pombe Magufuli atarudi kwa kishindo sana. Asante.
Sisi kama vijana wa Magufuli tuliopo hapa mkoa wa Iringa, kauli yetu kuelekea uchaguzi tunaiweka katika muktadha ambao unafahamika kama ifuatavyo. Kumwelezea mtu huyu au rais huyu ambaye ni mtiifu kwa wananchi wake, tunamuelezea katika muktadha mbalimbali. Muktadha wa kwanza ni mchapakazi, mzalendo, mcha Mungu, mwadilifu, jasiri, mfia nchi, mtetezi wa wanyonge, mwenye maono na nchi yake, mlinzi halisi wa rasilimali za nchi. Sasa kwa kutambua hayo, kwa Mtanzania mmoja mmoja, yeyote ambaye yupo katika mkoa wowote wa Tanzania, kwa hizi sifa ambazo nimezitaja lukuki za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sidhani kama kuna namna nyingine ya kutokumpa miaka mitano mingine, kwa sababu mtu ambaye tunamhitaji ni mchapakazi, sifa anayo. Tunamhitaji mzalendo, uzalendo anao. Tunamhitaji mcha Mungu, ucha Mungu anao. Mwadilifu, tumeona kabisa, mambo mengine yanahitaji detail wala fact, kila mmoja ameyaona. Pia ni jasiri, amepambana na corona kama tunavyoona, na ni amekuwa role model wa nchi nyingine kubwa hususan Marekani kwa kuiga zile strategic au mbinu anazozitumia kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo. Pia ni mfia nchi, ni mtu ambaye anatanguliza nchi kwanza kabla ya mambo mengine. Pia ni mtetezi wa wanyonge, tunafahamu kabisa kabla ya yeye au baada ya uongozi wake tumeona wanyonge ametupigania sana, hususan sisi wanavyuo tumeweza kupata mikopo kwa asilimia moja ama nyingine, tofauti na kipindi ambacho cha nyuma ambacho kimepita. Pia ni mwenye maono, ana maono, kwa sababu kwenye maono sasa yeye ni ana maono yamepitiliza. Kwa mfano, issue nzima ya uchumi wa kati, strategic plan zilikuwa tufikie mwaka 2025 ndo Tanzania yote imefikia uchumi wa kati, lakini yeye amejaribu kujitahidi zaidi na zaidi katika utendaji wake mzuri wa kazi, tumeweza kufika uchumi wa kati mwaka 2020. Kwa hiyo hayo yote yanaonyesha kabisa huyu mtu tuliye naye ni sahihi na Mungu ametupa. Kwa hiyo sisi kama Watanzania kuelekea uchaguzi, nilikuwa nawaomba kwa dhati kutoka moyoni, nilikuwa na ningeweza kuwapigia magoti, lakini kidogo haya yote niliyoelezea naelezea kama mtu ambaye amepiga magoti. Kwa hiyo kauli yetu ya mwisho sisi kama vijana ambaye tuna taswira ya mbele, tuna future ya nini tufanye kwenye nchi yetu.
Mtu sahihi wa kutupigania na wa kutuonyesha mwelekeo sahihi wa kufika sehemu sahihi katika wakati sahihi si mwingine ni rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Ndio, asante sana ndugu waandishi wa habari. Labda mimi kama katibu wa Magufuli Scholars Forum mkoa wa Iringa, kwa upekee kabisa ninawaomba vijana wenzangu, lakini pia Tanzania kwa ujumla tuweze kuangalia na kumchagua mtu sahihi ambaye yupo tayari na ni mpambanaji vya kutosha, na sisi tumejiridhisha, kwani tumeona kwa macho yetu kabisa kwamba huyu mtu ndiye mtu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hivyo basi kwa sababu huyu mtu anatufaa sana kulingana na mambo makubwa ambayo ameyafanya katika serikali yake ya awamu ya tano, basi ningependa kuwaomba Watanzania wote kwa ujumla, hasa vijana wenzangu, basi tuweze kuunga mkono na tumsemee vema rais wetu mpendwa ndugu John Joseph Pombe Magufuli, na tumpigieni kura za ndio ili basi aweze kutuonesha mambo mengine makubwa ambayo yapo kwenye strategies na yapo kwenye mpango thabiti aweze kuyatekeleza, na sisi basi tuwe ni watu wenye kuyanena mema na kuyaishi yale ambayo tulikuwa tukiambiwa miaka yote kwamba kuna nchi ambazo zina neema na zimebarikiwa. Basi sisi nchi yetu sasa ni wakati wake sasa imebarikiwa kwa kuwa na kiongozi shupavu, mahiri na asiyekuwa na ukabila wala makandokando yoyote ya kusema kwamba rais wetu labda tu niseme kwamba itoshe kusema kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli ndiye rais pekee anayeweza kuivusha Tanzania katika viwango vingine. Nashukuru sana.